Karibu sana katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa Simulizi Maumivu. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Esther anapanga njama za kuweza kumteketeza Maxi, na lengo ikiwa ni kumpata Crispin, kwani aliamini Maxi ndo chanzo kinachounganisha Maxi pamoja na Greyana, na alichotaka kukitumia ni kuweza kubadilisha uhalisia wa ugonjwa aliyokuwa anaumwa Maxi na kutaja ugonjwa wa kawaida tu ili wazazi wake wasiweze kuchukulia userious ugonjwa huo, na kitu ambacho kingeweza kupelekea Max kupoteza maisha. Je, alifanikiwa? Kumbuka mara ya mwisho kabisa tulikuwa tukisubiria majibu ya vipimo, maana mwanzo Dr. alikisia tu, na hapa tunaanza kuyapata majibu ya vipimo kama ifuatavyo. Lakini kabla ya hapo, kumbuka kwamba mtunzi ni Salma Ramadhan, mimi ni Director Owen, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ukitaka kuipata yote kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SmixApp. Kwa maelezo zaidi unaweza kutucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012, tukakupa maelekezo zaidi jinsi ya kupata simulizi hii na nyingine nyingi mpya kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp. Twende pamoja. Hii ni sehemu ya 5, msimu wa pili, Maumivu. Kama nilivyokuambia, mtoto ana tatizo la moyo na pia ini lake linaonekana kwamba limeungua, na mazingira aliyonieleza na kunihadisia ni kwamba alikuwa kila vitu vichafu. Hivyo inaweza kuwa ni sababisho pia la kusababisha ili kupata mushkeli hiyo. Hivyo mama, mwanao hana zaidi ya miezi miwili kuishi. Kama hutaharakisha upate hiyo pesa na tuingize jina lake kwenye list ya wanaohitaji kufanyia ya matibabu ya moyo pamoja na ini. Kwa hiyo malipo ya matibabu na kila kitu ndio inakuwaje? Malipo utayafanya kwenye namba za benki za hospitali yetu, na kama nilivyokuambia kwamba pesa zinahitajika nyingi sana kwa matibabu. Pia itabidi ifanyie Uturuki. Hapa hatuna uwezo wa kufanya hivyo, kwani matatizo hayo yapo kwenye valvu zake za kuingiza damu kwenye moyo. Jumla ni shilingi ngapi? Aliuliza Esther. Kama milioni 100 hivi. Kama milioni 100 hivi, kuanzia safari, malazi, chakula pamoja na matibabu. Sawa, alijibu Esther na daktari alimwandikia. Hizi ni dawa zitamsaidia saidia kwa miezi miwili ambayo utakuwa ukitafuta hizo pesa. Esther alipokea karatasi na nje alikutana na Maxi. Nini shida? Aliuliza Maxi. Shida yako unalaga bila kujifunika hadi unapatwa na malaria pamoja na monia kali. Hebu tuende kutoka chukue dawa. Alipitia mahali husika na alipewa dawa. Nako message iliingia kwa Crispin baada ya credit card kutumika. 700,000? Huyu mtoto anaumwa mpaka malipo makubwa kiasi hiki? Alijiuliza na kuguna kabla hajapiga simu kwa G. Aliitwa na Robert. Nakuja. Alirudishia simu yake mfukoni na baadaye alionekana akiwa na mwanae chumbani huku akimbusu kwenye paji la uso. Unajisikiaje? Nipo kawaida tu. Sasa malaria gani na amonia gani ambayo ulionayo? Mbona huna hata dalili zote za homa wala nini? Mimi mwenyewe nashangaa ise. Huyu mama yako kakupeleka hospitali za vichochoroni nini? Aliuliza Crispin na Max alijibu. Ni hospitali kubwa tu. Kesho utaenda si wawili. Na usimwambie kama ninakupeleka tena hospitali, sawa? Baba, mimi sitaki tena kuchoma sindano. Sasa umepewa muda gani haya? Na huna joto, huna hata dalili zote za kuwa nayo magonjwa. Sasa wewe unabishana daktari? Aliuliza Max na babake alimtizama. Sawa, nipe kidonge kimoja. Nitapeleka hospitali ninayojua mimi mwenyewe. Max alitafuta dawa zake aina mbili na kumpatia baba yake. Ndo dawa za 700,000 hizi na vipimo ni hivi. Hawa watu wanaona kwamba hasira zinaziokota, si ndio? Aliuliza Crispin na kuanza kuokota kidonge kimoja kimoja. Leta karatasi hapo. Max alichana na kumkabidhi babake aliyesokota vidonge vile na kuweka kwenye shati lake la mfuko. G aliingia akiwa na juice kisha akawapatia na kujilaza chini kwa kujinyosha. Nimechoka jamani, mgongo wangu wote unaniuma. Ngoja nikufanyie massage, alisema Maxi na kuanza kumpiga piga make mgongoni taratibu kabisa. Unajisikiaje? Aliuliza Maxi na Greyana alijibu, babu kubwa soja. Alicheka Maxi na Crispin alielekea miguuni mwake na kuendelea naye kumfanyia massage ya mguuni. Jamani, najisikia raha eti, alisema G, na baada ya dakika kadhaa Max alimwambia baba yake kalala. Crispin alileta mto na kumwekea kichwani kisha akatoa kijishuka chembamba na kumfunika. Na mimi? Maxi aliuliza na babake alimpatia na yeye kisha na yeye akachukua na kujilaza. Haya, fumba macho na ulale. Mimi leo nitakubembeleza hapa. Sawa. Crispin alifunga macho na hatimaye alipotelea usingizini. Maxi aliinuka na kumfunika na yeye vyema kisha akawabusu wote wawili na kujilaza pembeni ya mama yake akiwa amemkumbatia. Kaka, Ilisikika sauti ya Esther ikiita katika chumba cha Crispin na palikuwa kimya. Alifungua mlango taratibu na hakukuta mtu. Atakuwa kwa Max huyo. Alielekea chumbani kwa Max na aliwakuta wote wakiwa wamelala. Alimtizama Max na akakumbuka kauli ya daktari, hana zaidi ya miezi 2 atakufa. Alifunga mlango na kusema, enjoy cha mwisho mwisho na wazazi wako kabla ya kwenda kaburini na kukaa peke yako. G alifumba macho yake baada ya masaa mengi kupita na alijikuta akiwa katikati huku akiwa amekumbatiwa na mumewe na mwanae. Alitabasamu na kushika mikono yao vyema. Nibusu ndo ulale, alisema Crispin, na Greyana alitabasamu na kumbusu Crispin, kisha alimgeukia mwanae na kumbusu huku akimkumbatia. Tukilala hivi kila siku raha sana, alisema Crispin na kuzidi kumsogelea Greyana huku akimkumbatia na kumbusu kichwani mwake. G alitabasamu tu na kusema, Chris, nimechoka mume wangu hatari yani. Pole, kesho nimeagiza kwamba watu watakuja kukusaidia hapa. Sawa, nashukuru, alijibu Greyana na Maxi alifumbua macho yake. Umechoka mama? Aliuliza Maxi. Kidogo tu. Nikufanyie massage tena? Hapana, pumzika, alijibu Greyana na kumfumba macho Maxi, kisha akaanza kumpapasa nywele zake taratibu kabisa. Maxi alishilia usingizini na G alishilia usingizini pia. Crispin alitabasamu tu na alimtizama mwanae aliyekuwa akitokwa na jasho jingi sana. Huyu dawa zinaanza kufanya kazi, ana sweti hatari yani. Alimtoa shuka rote kisha akahamia upande wa Maxi na kuanza kumgusa kichwani mwake. Hana hata homa, ni jasho tu huyu. Palipambazuka asubuhi na Maxi ndo alikuwa wa mwisho kuamka, yeye pamoja na baba yake. Aliinuka na kumsogelea babake kisha akambusu shavuni. Crispin alikurupuka kutoka usingizini. Aliachia tabasamu baada ya kumwona mwanae, alianza kumkagua joto lake la mwili. Unajisikiaje sasa hivi Soja? Nipo salama tu, alijibu Maxi akimtazama baba yake. Sogea na huku tulale zaidi. Alimvuta mwanae na kumwekea mkono wake kisha akamlaza kichwa chake. Baba bwana, unanuka jasho. G alifungua mlango na kuingia ndani akiwa na glasi mbili za maziwa. Mtoto una adabu wewe. Crispin, umeamka sio? Haya, bafuni kaoge mwenzangu. Unanuka jasho hatari. Ha? Crispin aliinuka na kukaa pale chini. Wewe na mwanao leo mmeniamkia mimi si ndio? Kwa hiyo asubuhi asubuhi mlikuwa mnaninusanusa nyie si ndio? Eh? Aliuliza Crispin akijinusa. Hili jasho lako wewe na mama yako. Hebu sikia hii harufu. Alijisogezea kwa mwanae aliyeinuka haraka haraka na kuziba pua yake. Crispin alicheka na kusema, ila kajasho kweli konki yani. Ina maana jana usiku sikuoga au? Shika, kunywa. G alimletea maziwa na kumwambia, kunywa ndo kaoge. Crispin aliyanywa na alimrudishia glasi yake. Kwa hiyo leo sipati busu la asubuhi kwa ajili nanuka au? Aliuliza Crispin na G alimbusu mdomoni. Asante, alijibu Crispin na kuinuka. Na wewe unanuka jasho la dawa tupu hapa. Hebu mfuate babako bafuni. Sawa, alijibu Max akitabasamu na kumtizama baba yake. Tukaoge wanaume sasa, tukasuguane migongoni, si ndio? Ndio, ila tunanuka kiwa wanaume. Mamako hawezi kunuka hivyo. Alicheka G na kusema, mnanuka alafu naambia mtu ananuka kiwa wanaume? Uchafu wa mwanangu mwaya eh? Usije ukakaa na jasho sawa? Baba akasema kiwa wanaume bwana, alijibu Max na kumtizama mama yake. Sasa je, mamako hawezi kunukia jasho letu hata mara moja yani? Kunywa maziwa haraka haraka Soja. Haya, alijibu Maxi na kumalizia maziwa yake. Chris, unamfundisha mtoto uchafu hivyo? Hakuna uchafu hapo, ni wanaume. Unataka tunukie vitunguu kama wewe na maperfume? Kwanza wewe hapo ungekuwa unanukia nukia jasho wewe. Sema umezidi kujipuliza maperfume kila dakika, fyu fyu, maperfume tu yani. Nyo, uongo huo. Kisa unanuka kibeberu ndo unasema hivyo. Sasa jibu matusi hayo. Mimi nanuka kibeberu? Aliuliza Crispin. Maxi alicheka na kusema, mimi nanuka kimbuzi mee. Mwangalie na kicha wako, alisema Chris akimtazama Maxi. Basi na wewe, nilikuwa nakutania tu mume wangu. Wewe unanukia vizuri hivyo. Hadi nataka ninuse nguo yako ya ndani. Mshenzi wewe. Crispin aliinuka na kumsodola kichwa Greyana, kisha akamshika mwanae na kuelekea bafuni. Greyana alicheka na kusema, Crispin, nguo ya ndani usifue jamani, nataka ninuse. Kanuse babako mshenzi wewe. Crispin, unatokana babangu? Aliuliza Greyana. Ah, babangu mimi bwana, maana unataka ugomvi tayari. Greyana aliishia kucheka tu kisha akabeba glasi zake za maziwa na kutoka nje ya chumba cha Maxi akiwa anatabasamu tu. Dada, aliita Esther na G alisema kumtizama. Kaka ameamka? Ndio, una shida gani naye? Anataka nimuulize hali ya Maxi, maana kuna saa nilienda chumbani kwa Maxi nikawakuta amelala. Ah, Maxi yuko salama tu. Sema usiku ndio ametoka jasho jingi sana. Na hapo ananuka dawa tu mwili mzima.
Nimwambia kaoge na babake huko. Sawa, alijibu Esther akitabasamu, na Greyana alipoondoka alimtizama tu na kufyonza. Alielekea katika chumba cha Max na kukaa kwenye kochi huku akiinua mito na kuirejeshea kitandani. Max alitoka kwanza na kumwacha babake bafuni. Auntie Esther, alishangaa Max. Nani huyo Max? Ni Auntie Esther, alijibu Max, na Crispin alikuna tu akiwa bafuni na kuendelea zake kuoga. Baada ya dakika kadhaa alitoka akiwa amejifunga taulo lake. Vipi? Safi kaka, shikamoo. Maraba, niambie. Safi tu. Nilisema kwamba nimtazame Max anaendeleaje. Ah, yuko vizuri sasa. Hana shida, japo usiku alitoka sana na jasho. G aliingia akiwa na nguo za Crispin pamoja na taulo dogo. Ushafika huku? Ndiyo, nilisema je nimtazame mwenyewe. Ah, sawa, alijibu G na kuweka nguo kitandani. Crispin akimpatia ishara ya ondoke naye. Basi tuwapishe wavae nguo. Ah, sawa, alijibu Esther na kuinuka huku akiwa anamtizama Crispin aliyekuwa kifua wazi. G, aliita Chris. Abe, wewe baki mara moja. Esther alitoka na kuacha ndani. Nikausha samaki. G aliguna tu kwa tabasamu na kutoa taulo lile alilokuwa ameliweka kitandani, kisha akaanza kumfuta Crispin maji kuanzia juu ya uso hadi kwenye kitovu chake. Mume ananukia vizuri hivi jamani, aliuliza G na Crispin alimjibu. Wa Jenice. G alimtazama na Crispin alicheka. Mume wako bwana, usije ukaanza ugomvi hapa, maana nakujua wewe. Nimemaliza, alisema G na kuelekea kabatini, kisha akatoa taulo jingine na kumfuta mwanae. Hadusha kwa maji yako. Kwa nini kujifuta tulipotoka bafuni? Ah, silianti lilikuwa ndani. Kuwa na adabu wewe. Niliumbwa au? Aliuliza Crispin na Max alinyamaza tu. Zilipita wiki 4 na kila kitu kilikuwa kimeisha. G, ilisikika sauti ya Crispin ikiita na Greyana aliitikia akiwa bafuni. Abe, kuna shati langu lilikuwa na vidonge viwili hapa. Umeweka wapi hivyo vidonge? Aliuliza Crispin. Ulivisokota kwenye karatasi ndio? Ndio. Ngoja kidogo, natoka bafuni, alijibu Greyana na simu ya Crispin iliita. G, nachelewa bwana. Toka hivyo uje unipe. Haya. Halo, niko njiani Robert. Na kuletea hivyo vidonge. Sawa, harakisha kidogo, maana huyu dokta anataka kuondoka sasa hivi. Sawa, subiri kidogo nakuja. G alitoka bafuni na kuelekea mahali alipokuwa ameviweka vidonge. Alitafuta na hakuviona. Niliviweka hapa, sasa mbona hamna? Mke, aliita Crispin na G alisema. Niliweka hapa mume wangu kweli. Wapi sasa? Mbona hamna? Aliuliza Crispin na kutoka ndani kisha akaelekea chumba cha Maxi. Alianza kutafuta vidonge vingine na hakuvipata. Ndio nini sasa hivi? Aliuliza Crispin na kupiga simu shuleni kwa Maxi, na baada ya dakika kadhaa Maxi alikuwa online. Baba, aliita Maxi kwa sauti ya vivu. Vipi soja? Safi tu. Vidonge vyako viko wapi Maxi? Vidonge? Ndio, vile vilivyopewa hospitali. Ah, bahati mbaya vidonge jagi la maji vyote nikavitupa. Lini? Aliuliza Crispin. Sio kama 5 hivi baba. Samahani lakini. Haina shida, alijibu Crispin akikunja ngumi yake kwa hasira kweli kweli. Kwa hiyo na ganda lake liko wapi? Ah, nilivitupa vyote, alijibu Max na baba yake alisema. Sawa, usijali, leo nakununulia vingine mwanangu, sawa eh? Ndio baba, asante, alijibu Max akitabasamu na Crispin alikata simu. Huyu mamake ni hajari kabisa. Sasa mimi napeleka nini huko sasa? Aliuliza Crispin na kutoka nje ya chumba cha mwanae. Je, umepata? Aliuliza Crispin akiingia chumbani ambako tayari kulikuwa kushavurugika. Bado sijaviona Chris, ila niliviweka hapa, nitavipata tu. Wewe nipe dakika chache. Ni saa kama hujaviona. Mimi natoka kidogo mke wangu eh. Subiri kama dakika 10 tu, nitavipata. Niliviweka ndani, haiwezekani vikawa vimepotelea. Yaani kapotelea huku ndani. Hebu njoo. Crispin alimuita G na G aliendelea kulalamika. Haviwezi kuwa mbali na hapa. Njoo, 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 fanya haraka. G alimfuata na Crispin alimkumbatia kisha akambusu kwenye paji la uso. Ni sawa kama hujaviona. Nitaenda kununua vingine. Sawa, alijibu G na Crispin alimtaka arudi bafuni akamalizie kuoga. Alifika na kukutana na Robert. Umechelewa, hadi anataka kuondoka zake, maana ndege namwacha. Ah, hata vidonge vyenyewe sijavipata, alijibu Crispin na kwenda kumsalimia dokta yule. Nimetafuta vidonge lakini sijavipata, ila nashangaa tu kwamba mtu anazidi kuzofika na muda mwingine anakuwa yupo kawaida tu. Hebu nipe dalili zake. Anatoka na jasho jingi usiku, muda mwingine anashindwa kama kupumua. Sema mama yake anakuwa na tatizo kama la asthma hivi. Naona anaweza kuwa amerithi. Sasa bwana Crispin, kwa kweli nachelewa kupanda ndege ila nitarudi baada ya siku 4. Ingekuwa ni rahisi kama ungenipatia hivyo vidonge ningejua shida yake ni nini.
Au ungekuja na zile karatasi za hospitali. Ah, basi niachie namba zako. Nitakutumia kwa WhatsApp. Sawa, naitwa Dr. Robert, ni wajina wangu huyo, alisema dokta akimtazama Robert. Crispin alirudi nyumbani na kumkuta G akizidi kuvitafuta vidonge vile. Nipe karatasi za mtoto ulizotoka nazo hospitali. Karatasi? Aliuliza G kwa mshangao. Ndiyo. Karatasi ya majibu ya vipimo. Greyana alikuna kichwa akimtizama. Hujui tena ziko wapi? Aliuliza Crispin. Hapana, ila nisamee tu. Esther nimpatie karatasi hizo na nikasahau kuzichukua, alidanganya G. G jamani, mbona vituko hivyo lakini? Aliuliza Crispin na kupiga simu yake. Na Esther ameenda wapi kwamba hapatikani? Anapatikanaga mbona? Alijibu Greyana na Crispin alimwambia, inatosha sasa, usivuruge ndani zaidi, sawa? Alianza kuokota mito akisaidiana na mkewe. Maxi alikuwa darasani huku akishika moyo wake uliokuwa ukimpatia maumivu na akionekana kuchoka sana. Maxi, can we call your parents? Akimaanisha Maxi, tunaweza kuwapigia wazazi wako? Hapana mwalimu, niko sawa. Are you sure? Una uhakika? Yes. Zilipita siku tatu na siku ya nne Dr. Robert alirejea nchini kama alivyokuwa ameahidi Crispin. Mwenzangu, hiyo hela ni nyingi sana. Siwezi kutoka kwenye akaunti ya Crispin. Lakini dada, ndio tunatafuta pesa nyingi zaidi. Lazima tutoe hizo. Milioni 300 sio kitu kama tunaweza kuingiza milioni 10 kila mwezi. Na ni kwa miaka michache tu hela zote zitakuwa zimerudi. Sawa, alijibu Greyana na kukata simu yake. Esther alionekana akiwa juu ya hoteli huku akipata wine. Ndiyo, pesa zote nataka utume kwangu. Na Max atakapougua basi utabaki ukimtizama tu mpaka pale atakapokufa mikononi mwako. Greyana alitoka ofisini kwake na kwenda kwa Crispin aliyekuwa akizungumza na simu ya mezani. Alichukua simu ya Crispin akimuonesha na kutoka nayo nje. Hapo alituma pesa zote zilizo kwenye akaunti ya Crispin na kumtumia Esther. Baada tu ya kutuma SMS iliingia kwenye simu ya Crispin ya kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kimehamishwa kwenye akaunti yake ya kampuni. Alivuta pumzi ndefu jina kusema, Mungu bariki Didi Litiki. Tofauti na hapo Crispin ataniua mimi. Dada, nimeipata lakini inahitajika milioni 50 zaidi tena. Ya nini? Mbona hela nyingi sana hivyo? Hapa nakwambia nimetoa pesa yangu na ya Crispin pamoja na ya kampuni. Yaani wote tuko tupo. Milioni 50 natolea wapi sasa? Dada, sikuna akaunti ya Maxi. Si ukatoe huko. We, babake atanivunja mimi. Nitoe pesa mtoto wake? Hiyo hapana. Alikataa G, lakini Esther alimshawishi na mwishowe alituma pesa zote. Dada, huna pesa nyingine? Hapana, sina kabisa. Basi utajuta. Ilikuwa ni kauli ya mwisho ya Esther na kukata simu. Nitajuta? Alijiuliza na kusema. Huenda naongea na simu nyingine. Hapo hapo simu ya Crispin iliita na G alitaka kuipeleka ila alishtuka na kuipokea. Bwana Crispin Anton, kuna kiasi kubwa cha pesa kimetoka katika akaunti yako na kuelekea katika akaunti namba. Hivyo tunauliza turuhusu pesa hii itoke au tuiblock? Hello? Aliitikia Greyana na aliuliza, ninaweza kuongea na mwenye simu tafadhali? G, aliita Crispin akifungua mlango na Greyana aliziba simu yake upande wa maiki na kufanya sauti isisikike. Nataka upokee simu na jibu lako liwe ni ndio tu. Kwa nini? Aliuliza Crispin na G alisema, mimi nataka useme hivyo tu. Haya. G alimkabidhi simu Crispin na Crispin alipokea. Hello. Ya, tunasubiri jibu lako ni lipi? Ndio. Sawa, tunashukuru kuchagua benki yetu na karibu sana. Simu ilikatwa na Crispin alimuuliza G, umeniibia hela eh? Mbona ni mtu wa benki huyo? Greyana alimsogelea na kuanza kumbusu Crispin taratibu kabisa. Simu ya Crispin iliita na Greyana alimpokonya. Nini sasa? Aliuliza Crispin. Hello. Hello, Dr. Robert hapa naongea. Naweza kuzungumza na Crispin? G alimpatia Crispin akiwa na tabasamu. Hello Dr. Robert. Ndio, nakuja sasa hivi eh? Ndio, nilishapata vidonge. Ya, sawa. Alikata simu na kunyosha mkono. G alikwenda kwenye pochi yake na kutoa vidonge viwili, alimkabidhi pamoja na makaratasi yale. Ulitolea wapi? Kabatini kwa Esther huko. Ndiko nilikopata ya makaratasi. Sawa, alijibu Crispin na kuondoka zake, na muda huo huo simu ya G iliita. Halo, mama, naumwa. Ilisikika sauti ya Max akiongea kiunyonge na G alijibu, nakuja sasa hivi mwanangu. Naye alitoka mbio mbio akielekea shuleni. Crispin alifika na kumkabidhi Dr. Robert vidonge pamoja na makaratasi, huku nako G alikabidhiwa mtoto. Twende hospitali.
Hapana, nyumbani kapumzike. Baba amesema kwamba ataniletea dawa leo. Haya, alijibu Greyana akimtazama mwanae ambaye macho yake yalikuwa yamelegea na kuzama ndani. Dr. Robert aliguna na kumtazama Crispin. Kuna nini? Hivi ni vidonge vya watoto wenye matatizo ya moyo. Sikuelewi mimi. Kwa hiyo wamembadilisha vidonge, si ndio? Hapana, mwanao ana tatizo la moyo na anapaswa kubadilishwa moyo mwingine pamoja na ini, kwani nalo linaonekana kuungua. Na hapa mpaka tarehe ya mwisho ya kumalizika kwa vidonge anavyovimeza imeandikwa ili upasuaji ufanyike. Hivi unafikiri na kuelewa hata? Nani ana tatizo la moyo? Alafu si upasuaji nini? Yaani hata sikuelewi. Hapo hapo simu ya Crispin iliita. Halo, mtoka sasa tena begi shuleni. Hivyo yapo katika mazingira salama. Yeye yuko wapi? Aliuliza Crispin. Alikuwa akijihisi vibaya, mama yake ameondoka naye. Ina maana je, amenificha mimi ugonjwa wa Maxi au nini? Mbona sielewi? Hebu twendeni, alisema Dr. Robert na kutaka kumuinua Crispin ambaye hata nguvu za kutembea hakuwa nazo. Mtoto kazidiwa, fanya haraka njoo nyumbani. Iliingia meseji hiyo na Crispin alipata nguvu kwa haraka na kwenda kwenye gari lake. Waliongozana wote nyumbani na alimpita kakake Ervin haraka haraka kisha akaenda chumbani kwa Maxi. Maxi, aliita Crispin na kumtazama mwanae kitandani aliyekuwa hana nuru tena usoni mwake. Nauma baba, ndani ya kifua yangu hapa kunauma sana mpaka nashindwa kuhema. Dr. Robert alimsogelea na kuanza kumpima mapigo yake ya moyo. Anaumwa tena sana tu na anahitaji operation kwa haraka sana. Operation ya nini? Aliuliza Greyana na Crispin alimuuliza. Kwa nini uliamua kunificha? Kukuficha nini? Kwamba mtoto ana matatizo ya moyo na unaniambia kwamba ana malaria na amonia tu. Esther mbona ndo alisema hivyo? Alijibu Greyana. Kwa hiyo mimi nilikutuma wewe na ukamtuma mtu, si ndio? Aliuliza Crispin akiwa anamsogelea na Robert alimwahi na kumzuia. Crispin, punguza jaziba. Hebu tufanye mpango wa mtoto akafanya operation. Simu ya Crispin iliita na ilikuwa ni simu ya benki ya watoto. Hello, Bwana Crispin Anton, kiasi cha shilingi milioni 60 cha mwanao Maximiliano Crispin kimehamishwa kikamilifu. Asante kwa kuchagua benki yetu. Simu ilikatwa na alimuuliza Greyana, umegusa pesa ya mtoto benki, si ndio? Utajuta. Kauli ya Esther sasa ilijirudia kichwani mwa G na ndipo alipoanza kutambua maana yake na kuuliza, umegusa akaunti ya mtoto ya benki? Baba, aliita Max kwa sauti ndogo. Sio makosa ya mama, sio makosa ya mimi kuumwa, ni makosa yangu mwenyewe kuruhusu mwili wangu kupatwa na magonjwa. Usimgombeze mama. Crispin alimtazama mwanae na kukaa pembeni yake kisha akambusu kichwani. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa soja. Na kuahidi wiki haitapita utakuwa salama tena, sawa eh? Ndiyo, alijibu Maxi na Crispin aliuliza, atahitaji kiasi gani cha pesa nikatoe benki? Milioni 100, alijibu Dr. Robert, na Greyana miguu ilimuisha nguvu na kujikuta anadondoka chini huku akianza kulia. Esther, umeniponza we jamani, eh? Mtu wangu anatibiwa na nini sasa? Crispin, pesa zote nimetoa benki, hakuna hata senti, nimetoa zote. Hela za nani umetoa? Aliuliza Crispin. Zako, zangu, za kampuni, za mtoto, Esther zote anazo. Nini? Aliuliza Crispin akiinuka na kumfuata Ji kisha akamuuliza, zaidi ya milioni 300 umetoa benki? Ndio unachotaka kuniambia mimi hapa, si ndio? Ndio, alijibu Greyana na ndio yake ilisindikizwa na kofi moja zito la shavuni. Robert alimwahi Crispin alianza kurusha mateke. Nitampiga huyu nimuue. Nitamuue mwanamke. Mwambieni kwamba anipe pesa zangu. Mwambieni anipe pesa zangu nimpeleke mtoto wangu hospitali yani. Crispin, hebu tulia. Ervin alimtuliza kwa kumshika vyema nyuma. Hasira zitasaidia. Hasira tena mtagombana mbele ya mtoto na unaona kabisa mtoto anaumwa. Tufanye mpango wa kutafuta hizo pesa mtoto akatibiwe ndani ya hii wiki. Maxi alikuwa akilia tu akimtazama mama yake aliyekuwa chini akilia huku akijipiga piga kifuani. Crispin, kama utatumia jazba utamuumiza sana mwanao. Huu sio muda wa kupambana na mwanamke. Huu ni muda wa kupambania maisha ya mwanao sasa. Nafikiri tunahitaji vidonge ili vimsaidie siku mbili tatu hizi kabla ya operation. Mpigie mwenda wazimu wako na mwambie kwamba arudishe pesa zangu haraka sana, alisema Crispin akimwambia Greyana aliyekuwa chini tu akilia. Alimfuata mwanae na kumwambia, msamehe baba yako, amepaniki tu, ila kama nilivyokuahidi ya kwamba wiki hii utakuwa salama mwanangu, naenda kutafuta pesa. Kunywa kwanza hivi vidonge, sawa eh? Alimpatia vidonge vile viwili mwanae kisha akamlaza na kutoka zake nje huku akisokota nywele zake ndefu na kufuta machozi yake. Naanzia wapi sasa? Crispin aliita Keisha na kutoa kadi ya benki. Mimi na milioni 3 zitasaidia hizi angalau. Asante, alijibu Crispin na kakake naye alitoa cheki. Milioni 10 ichukua kwanza, alafu naendelea kutafuta nyingine, we tafuta 50 na 150, sawa? Sawa.
Alijibu Crispin aliyekuwa akitoa tu machozi na kumkumbatia kaka yake. It's okay, tunatafuta pesa na tutazipata, kuwa na imani hiyo, alisema Ervin, na Crispin alitabasamu kisha akasema, ndiyo, nitazipata muda sio mwingi. Alijitoka kwake na Robert alisema, mimi nitakusaidia kuchukua hizi dawa, pia nitamtrace huyo Esther aweze kurudisha pesa zenu. Ila G anapaswa kuuza na mimi ili akaweze kutoa maelezo kipi ambacho kimetokea baina yao. Mimi sitaki hata kujua habari za wanawake. Hizo dawa ni kiasi gani? Aliuliza Crispin akitoa pochi yake mfukoni. Usijali, nitanunua kwa pesa yangu mimi, alijibu Robert na kumshika bega Crispin. Je, nitakuja kuchukua nikitoka famasi eh? Crispin alikaa sebuleni akijishika nywele zake kisha akatoa simu yake na kuanza kumpigia mtu mmoja mmoja. Halo. Ndiyo, kitambo sana bwana. Ya, ndiyo kwema japo kiasi tu hivi. Nilikuwa shida kama na kiasi cha shilingi milioni 50 hivi. Kama unaweza kunipatia alafu nitakurejeshea. Ah, sawa. Nashukuru, nashukuru sana. Mpaka jioni basi nitakuja kuchukua, sawa eh? Aya, asante. Alipiga simu nyingine na G alikuwa nyuma yake akijaribu kumtafuta Esther lakini namba haikuwa ikipatikana. Nafanyaje sasa? Alijiuliza G, na Crispin alizidi tu kupiga simu huku na kule. Ndio nini sasa? G alikaa chini na kuanza kulia. Crispin aligeuka akamtazama kisha akafyonza na kuingia zake chumbani kwa mwanae. G, kwani imekuwaje mpaka ukampatia hizo pesa zote? Yeye aliniambia kwamba kuna biashara kubwa ambayo itakuza kampuni yetu, lakini inahitaji zaidi ya milioni 300. Nimempa tu na hata sijaelewa yani. Sasa wewe unampaje mtu pesa zako zote hizo? Ni Esther eti, sio mtu eti. Ile mpuzi amenifanyia makusudi kabisa na sasa hivi hapatikani. Hata alikuwa anajua kwamba mwanangu anaumwa, alikuwa anaumwa nini, lakini anakuja kusema kwamba ni amonia na malaria, ila nitamuonesha tu eh? Lakini kaniambia basi msamaha kwa Crispin. Keisha aligonga mlango na G alikuwa nyuma yake. Crispin aligeuka na kuwatizama na kurudisha macho yake kwa mwanae. Crispin, tunaweza kuongea? Kama ni kuhusu mpuzi wako hapo nyuma, yani sitaki hata kusikia jina lake kwa siku ya leo. Lakini amekosea na amekilia kwamba amekosea. Ni vyema kama kwa wakati huu ukaweka tofauti zako pembeni kwa ajili ya kumsaidia tatizo la Maxi. Keisha, embu na wewe niache. Embu nendeni huko nje. Nendeni mkalie huko na mkabembelezane huko nje, sawa? Baba, aliita Maxi na Bakari mtizama Maxi. Msamee bwana, mimi nitakuwa salama. Si nimesha kunywa dawa, najisikia vizuri sasa. Crispin alitabasamu tu baada ya kuona mwanae akiwa kidogo afadhali. Mimi mbona sina ugomvi na mama yako? Je, tuna ugomvi kwani? Aliuliza Crispin akimgeukia Brian aliyefuta machozi na kuingia ndani. Hapana, hatuna ugomvi. Vipi, unajisikiaje? Afadhali kidogo. Baba, asante kwa dawa. Crispin alitabasamu tu na kumbusu mwanae kichwani. Unataka kula nini leo babako akakupikie? Unataka kula nini leo babako akakupikie? Nataka nicheze game kwenye simu yako. Sawa, haina shida. Crispin alitoa simu yake na kumuuliza, unataka ucheze lipi leo? Nataka la Tempolani. Crispin alimwekea na kumwambia, siku ukipona na kununulia iPad yako ya magame, sawa eh? Sawa, alijibu Maxi na kutabasamu zake. Nikakupikia nini sasa? Aliuliza Brian. Nataka nyama na ndizi, alijibu Maxi akiendelea kucheza zake tu game, na Brian aliinuka na kuondoka, ila alipofika mlango aliita, Chris. Naam. Mara moja na kuomba. Na kuja sawa Maxi eh? Haya, alijibu Maxi na babake alielekea chumbani alipokuwa ametanguliaji. Keisha aliingia na kumwambia, hebu tuone unacheza game gani? Aliendelea kukaa pembeni yake na hapo Janice alirudi nyumbani baada ya kutoka kwenye mizunguko yake. Kumekaje kaje leo huko ndani? Mbona kueleweki? Alijiuliza Janice, na alipopita karibu ya chumba cha Max alikuta mlango uko wazi, huku Max akiwa pembeni ya Keisha. Aliingia na kuuliza, kwema huku? Aliuliza Janice, na Keisha alimtizama kisha akamwambia, Max ndo anaumwa hapa na inahitajika kama milioni 100 hivi. Milioni 1 au 100? 100. Anaumwa nini kikubwa hivyo? Aliuliza Janice. Nilikuwa nakwambia kwamba na vitu vyangu vya thamani kama cheni, hereni na bangili naweza kwenda kuviuza. Nimeshapata pesa, wala usijali, alijibu Chris, na G alisema, ah, ndio. Basi sawa, alijibu G na kusokota mikono yake. Ongea ulichonitia hapa ndani na usokote mikono yako. Sasa wewe unaongea kwa hasira hivyo hadi naogopa, alijibu G na kuvuta midomo yake. Unataka nikubusu si ndio? Eh, alijibu G kwa sauti ndogo na Crispin alicheka tu. Haya njoo sasa, alisema Crispin akinyosha mikono yake na G alijisogeza karibu yake akitabasamu. Alimkumbatia na Crispin alimbusu kwenye paji la uso wake. Yameisha sasa. Ila siku nyingine usifanye kitu bila kunishirikisha, sawa? Ndiyo, alijibu G akiwa na tabasamu mdomoni mwake.
Samani Chris, nimeshakusamehe mke wangu, ila sitopenda urudie tena, sawa? Sawa, nimekusikia. Nini? Milioni 300 kamtumia? Kwanza kamtumia hizo pesa za kampuni. Na huyo Esther yuko wapi? Mwenzangu, na simu kazima. Nilijua tu kwamba huyu alikuwa akionekana mtu machoni pa watu wengi, lakini ndo shetani alikuwa bado anaweza kumuumiza Max. Ah, wewe umesahau ya kwako. Eh? Wote ni wale wale tu, kasoro tarehe. Alijibu Keisha, na Janice alikumbuka ya kuwa hata yeye alishatuma watu wakamue Max kipindi akiwa tumboni mwa Greyana. Kweli mapenzi ni upofu, lakini at least angekuwa na huruma kwa Ji. Ameishi naye na Ji amemlea vyema. Kwa nini sasa amfanyie hivyo? Kwa nini amfanyie hivyo mwenzake? Alifoka Janice aliyeonyesha kuwa na uchungu juu ya alichokifanya Esther. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Nini ilikuwa mwisho wa mchezo huu? Je, watafanikiwa kupata pesa hizo kweli na kumtibu Maxi? Ili hali ya kuwa Esther amejipanga kweli kweli kuweza kumtokomeza Maxi. Lengo lake ni kumpata Crispin. Na ndio maana Janice anajisemea kweli mapenzi ni upofu, kwa sababu yeye alihitaji kumzuru Max akiwa tumboni mwa Greyana ili tu kumpata Crispin. Leo hii Esther anataka kumua Maxi kwa lengo la kumpata Crispin. Lakini Janice anamkasirikia sana Esther na kisha anamwambia, na wewe ni wale wale, kilichopishana tu ni tarehe. Wewe ulifanya vile, huyu anafanya leo. Nini ilikuwa hatima ya yote? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Mimi Director Owen, mtunzi ni Salma Ramadhan, ndani ya SmixApp unaipata kwa haraka zaidi. Tukutane katika sehemu ijayo.